Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Kama huja subscribe, make sure una subscribe, na vilevile kama huja share, make sure una share, na vilevile kama hujaachilia comment ya kwako, make sure unaachilia comment ya kwako kwenye video zetu ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia. Na karibu. Muungano wa Azimio la Umoja ukiongozwa na kinara wao Raila Odinga umesema utaendelea kuimulika serikali ya Rais William Ruto. Wakizungumza walipohudhuria hafla ya mazishi ya mamake gavana Kakamega, Raila na Kalonzo wamesema serikali imeanza kuonyesha dalili za kuwakandamiza Wakenya, huku wakisema kwamba hawatanyamaza mambo yakienda kombo, huku Wakenya wakiendelea kuumia. Raila amesema kwamba ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanahudumiwa bila kujali mirengo ya kisiasa. Odinga ameikosoa serikali ya Ruto akidai kwamba wamekuwa wakiwahangaisha viongozi wa Azimio huku wale wa Kenya Kwanza kesi zao zikitupiliwa mbali, akitumia mfano wa jinsi mbunge wa Sirisia John Waluke anapoendelea kuhudumia kifungo gerezani, huku viongozi wengine akiwemo naibu wa rais Rigathi Gachagua na waziri wa kilimo Mithika Linturi na waziri wa huduma za umma Aisha Jumwa wakiwachiliwa huru. Hayo yakijiri, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ameweka bayana kwamba atawania urais mwaka wa 2027, akiongezea kwamba hatanyamaza wakati ambapo mambo yatakuwa yanaenda kombo, wakati ambapo Wakenya wakiendelea kuumia kutokana na gharama ya juu ya maisha. Kauli yako ni ipi kuhusiana na maneno ya viongozi hao wa Azimio la Umoja kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao waliachiliwa huru huku viongozi wengine wakikandamizwa? Je, ni ukweli? Na unafikiria kwamba kinara wa Azimio la Umoja atawania kiti cha urais mwaka wa 2027 ama Kalonzo vile ametangaza ndivyo atakuwa anamwachia Kalonzo kuwania kiti cha urais? Achia comment ya kwako pale chini, na vile vile kama hujashare, make sure una share, na vile vile kama hujasubscribe, naomba uweze kusubscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.